Kama ulishawahi kutumia VPN au bado unatumiaga VPN kwenye simu yako, then hii video ni kwa ajili yako. Nianze kwanza kwa kuelezea VPN ni kitu gani. VPN ni ufupisho wa maneno ya Virtual Private Network, na kama ambavyo jina lake lilivyo, lengo la VPN ni kumwezesha mtumiaji wa internet awe salama au kupata usalama wa taarifa zake pale anapokuwa yupo kwenye internet au anatumia internet. Kitaalam tunasema kwamba ina provide secure network over internet. Kwa hiyo VPN inalinda taarifa zako na shughuli zako zote unazozifanya kwenye internet, kwa maana ya all internet activities na histories zako za internet. Inafanyaje kazi sasa? Iko hivi, unaponunua bando kutoka kwenye mtandao wako wa simu au ISP. ISP ni mtandao wowote ambao una provide internet kwa watu wote au vyombo vyote vinavyokupa internet kwenye simu yako, hivyo kwa kitaalam vinaitwa ISP, kwa maana ya Internet Service Provider. Sasa unaponunua bando kutoka kwa ISP yoyote, awe mtandao wa simu au mwingine, anakupa internet connection, na baada ya hapo mawasiliano yako yote au taarifa zako zote za kazi zako zote unazozifanya kwenye internet zinapita kwenye seva za ISP wako aliyekupa internet. Kwa maana hiyo, mtandao wako au ISP wako anaweza kuona taarifa zako zote unazozifanya kwenye internet. Kwa hiyo ISP wako anaweza kuona kila website uliyotembelea na historia zako zote za internet. Sasa hii haiwezi kuwa tatizo kama mtandao wako au ISP wako ataamua kuziweka taarifa zako za internet private ili mtu mwingine au chombo chochote kisiweze kuzipata. Lakini sasa kuna uwezekano ISP wako akaamua kutoa taarifa zako kwa watu wengine kama vile makampuni ya matangazo na kadhalika, ili waweze kutoa matangazo kutokana na historia za watu wanaotumia internet. Na kama hiki kitu kitatokea, maana yake ni kwamba mawasiliano yako hayatakuwa private tena. Lakini unapotumia VPN, maana yake ni kwamba mawasiliano yako yote ya internet hayatapita kwenye seva za ISP wako anayekupa internet. Badala yake yatapita kwenye seva za VPN unaoitumia. Kuna VPN ziko nyingi sana duniani. Kwaona hizi VPN ili ziweze kufanya kazi na zenyewe zinakuwapo zina seva zao. Kwa hiyo unapotumia VPN, maana yake ni kwamba mawasiliano yako yote au taarifa zako zote unazozitumia kwenye simu yako hazitapita kwenye seva za ISP wako, na badala yake zitapita kwenye seva za VPN unaoitumia. Kwa maana hiyo ISP wako au mtandao wako hawataweza kuona tena chochote unachokifanya kwenye internet au taarifa zako. Hii inafanyikaje sasa? Unaponunua bando la internet kutoka kwa ISP wako au mtandao wako wa simu, mtandao wako unakupa internet connection, na hiyo internet connection inakuja na utambulisho. Kwa hiyo unaponunua internet kutoka kwa ISP wako au mtandao wako wa simu, mtandao wako au ISP wako anakipa kifaa chako unachotumia utambulisho wa namba. Kama unatumia simu, hiyo simu yako itapewa utambulisho wa namba. Kama unatumia laptop au kompyuta, hiyo kompyuta yako itapewa utambulisho wa namba, na huu utambulisho wa namba unajulikana kwa jina la IP address au anwani ya kifaa chako unachotumia. Sasa kila unapotembelea site yoyote, site hiyo inaweza kuona IP address yako, na site hiyo inapoona IP address yako, maanake inaweza kutambua kwamba leo hii mtu fulani kaweza kutembelea site hii kwa sababu imeenda na hiyo IP address yako. Lakini sasa unapotumia VPN, VPN ina tabia ya kubadilisha IP address yako na kutoa namba nyingine ambayo sio uliopewa na ISP wako, na kwa maana hiyo unaweza kutembelea site yoyote pasipo kujulikana. Lakini pia kuna baadhi ya VPN zinafanya kitu kinachoitwa encryption, ambayo hii ni teknolojia ya kuficha maana halisi ya taarifa fulani, na hivyo kuficha maana halisi ya taarifa zako zote unazozitumia kwenye internet. Kwa hata kama mtu akifanikiwa kuzipata hizo taarifa, hatajua maana halisi ya hizo taarifa, kwa sababu hizo taarifa zinakuwa ziko encrypted na VPN unaoitumia. Sasa kwa kuwa mawasiliano yako yote yanapita katika seva za VPN, maana yake pia kuna kitu hapa pia cha kujifunza. Sasa video ijayo nitawaletea faida na hasara za kutumia VPN kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, ili uweze kujua, je, ni sahihi wewe kutumia VPN kwenye simu yako au sio sahihi? Je, faida ni nyingi kuliko hasara au hasara ni nyingi kuliko faida? Kaa tayari kwa video ya part 2 ya VPN.